Nilimfahamu marehemu wakati nikiwa kwa nimemfahamu kabla hapo, lakini nilipokuwa Monduli ndio nilikuwa mfahamu karibu zaidi, yeye akiwa COT, baadaye akiwa Chief of Staff. Nimesimama hapa kwa kweli kwa huzuni kubwa, maana kuna mambo ambayo ni magumu, ni pale unapomuaga mwenzako mnayemfahamu, mnayefahamiana. Nilipata bahati ya kumuona General alipokuwa hapa Lugalo. Nilikuja niliposikia naumwa, nilikuja kumuona. Tulipiga sana story pale. Unajua alikuwa mcheshi sana. Kwa kweli haikunijia kwamba kuumwa kwake kule kungefikia hapa palipofikia. Lakini Mwenyezi Mungu ana shani yake, Mwenyezi Mungu ana maamuzi yake. Ndio imekushatokea, hatuna la kufanya. Nilimfahamu marehemu wakati nikiwa kwa nimemfahamu kabla hapo, lakini nilipokuwa Monduli ndio nilikuwa mfahamu karibu zaidi, yeye akiwa COT, baadaye akiwa Chief of Staff. Lakini katika kipindi alichokuwa balozi, na mimi nilikuwa waziri wa mambo ya nje, na kipindi kile nilikuwa na wakubwa zangu wawili, yeye na General Mayunga. Tumefanya nao kazi vizuri. Kwa hiyo kwa kweli taifa limepoteza mmoja wa raia wake wazuri. Amelitumikia taifa hili kwa uadilifu na uaminifu mkubwa. Ametoa mchango mkubwa katika ulinzi na usalama wa nchi yetu. Ametoa mchango mkubwa katika diplomasia ya Tanzania. Lakini ametoa mchango mkubwa akiwa raia tu baada ya kustaafu. Mama na ndugu wa marehemu, watoto na wajukuu, tunatoa pole nyingi sana. Msiba wenu ni wetu sote, uchungu wenu ni wetu sote. Kwa TPDF, CDF, poleni sana kwa kupoteza moja wa viongozi wakuu wa jeshi letu. Alistaafu lakini alikuwa na maarifa mengi. Naamini tu kwamba from time to time mkimconsult alikuwa anawashauri kwamba hili tulikuwa tunalifanya hivi, tunalifanya hivi, na kwa nini hili limefanyika. Lakini kama nilivyosema, Mwenyezi Mungu ameshaamua kumpumzisha. Ametoa mchango wake mkubwa. Sisi tujitahidi kadri tunavyoweza kuyaishi maono yake, kuishi legacy yake. Nawapeni pole, muwe na moyo wa subira na ustahimilivu katika kipindi hiki kigumu, na tuendelee kumwombea ndugu yetu General Martin Mwakalindile apumzike mahala pema peponi. Amen.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.